Uhali gani mwanafamilia, I hope uko poa kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye hii channel yetu pendwa, basi niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kusitu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kujihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wewe unafahamu kile ambacho kinaweza kuendelea kati ya Ally Kamwe na huyu mke wake ambaye ameweza kumwacha huyu Yasmin. Bwana, wawili hao waliweza kufunga ndoa, lakini muda mchache mchache baadaye wawili hao waliweza kutengana na ndoa kuweza kuvunjika kwa taraka rasmi kabisa. Kwa hiyo Ally Kamwe aliweza kuchukua hayo maamuzi mazito magumu ya kuweza kumpatia taraka huyo mwanamke wake kutokana na vile ambavyo waliweza kupishana. Lakini chanzo cha hayo yote bado kilikuwa kijaweza kuwekwa wazi, kwa sababu kila mmoja alikuwa anavutia upande wake, kwa sababu mwanamke wake huyu Yasmin aliweza kusema kwamba kuna vitu ambavyo hajaweza kupendezwa navyo hata kidogo, lakini pia hata dalili za ile ndoa kuweza kuvunjika aliweza kuziona tangu ile siku ya harusi. Ally Kamwe alikuwa mtu ambaye yupo busy sana, yupo very busy na simu, ana chati, akiuliza mbona unakuwa sometimes unakuwa busy unatumia simu, anasema kwamba ni masuala ya kikazi, yaani mambo ya kikazi, ndio maana unakuta kama niko busy hivi. Ndivyo ambavyo alikuwa akijitetea hivyo, lakini ukitaka kuzingatia kwa ndani zaidi, sio kitu ambacho ni cha ukweli, kwa sababu Ally Kamwe ndio anafanya kazi, lakini taasisi yake ambayo anaweza kuifanyia kazi, nafahamu kabisa kijana, ilikuwa nafahamu kabisa kijana wake hiyo siku alikuwa na shughuli, kwa hiyo lazima angeweza kumpatia muda ili basi aweze kuwa free, shughuli yake iweze kwenda kwa uzuri kabisa, asingeweza kumpatia majukumu. Lakini Ally Kamwe aliweza kujitetea na kusema kwamba mimi haya ni masuala ya kikazi, sio kwamba vile ambavyo anaweza kunifikiria tofauti, lakini sio hivyo. Hizi ni issue za kikazi, ndio maana unakuta sometimes nakuwa natumia simu. Ndivyo ambavyo Ally Kamwe aliweza kujitetea hivyo. Lakini Ally Kamwe baada ya kuweza kuhojiwa aliweza kusema kwamba mwanamke huyo basi aliweza kumfumania na mwanaume, aliweza kumfumania na mwanaume mwingine, manake aliweza kumfumania ugoni, fumanizi. Ndivyo ambavyo Ally Kamwe aliweza kusema hivyo, ndio maana akaweza kuchukua ile jukumu la kuweza kumpatia taraka mara moja. Ndivyo ambavyo Ally Kamwe aliweza kusema hivyo kwamba yule mwanamke aliweza kumfumania, ndio maana akaweza kumpatia hiyo talaka, aweze kuishi na mwanamke ambaye ni msaliti, kwa sababu ni awali sana, ni mapema sana kuweza kuonekana vitu vya aina hiyo, kwa sababu laiti basi wangeweza kuwa wameishi kwa muda kidogo kwenye ile ndoa yao, basi angeweza kusema anaweza karekebisha, akarekebika, pengine ameweza kuteleza kidogo, lakini ni mapema sana kuweza kuonyesha upande wake wa pili, makucha yake, vile ambavyo ni mwanamke ambaye hajaweza kutulia. Ndio maana Ally Kamwe hakuweza kusita hata kidogo kuweza kumpatia talaka huyo mwanamke, ndio maana akaweza kumpatia hizo talaka ili basi kila mmoja aweze kuchukua 50 zake aweze kuishi maisha yake. Ndivyo ambavyo Ally Kamwe aliweza kusema hivyo, manake bidada huyo mke wake aliweza kujitetea kwa namna nyingine, lakini pia Ally Kamwe naye akaja kuzungumza mambo mengine, kitu ambacho kiliweza kuwaweka watu njia panda kwamba mkweli yupi ambaye ana makosa hapo, au pengine wote wana makosa, ukweli ukashindwa kubainika wazi wazi kwamba pengine kweli Ally Kamwe kama ambavyo ameweza kuzungumziwa kwamba mara sijui kuna mwanaume ambaye anamsumbua, ambaye hata siku ya harusi hakuweza kupendezwa na vile ambavyo aliweza kufunga hiyo harusi, vitu kama hivyo. Hatufahamu kama ni kweli kwamba Ally Kamwe kuna mambo hayo ambayo anayafanya ya ajabu ya sirini ambayo bidada huyu ameweza kuyaweka wazi kwamba Ally Kamwe kuna mwanaume ambaye anamsumbua na ndo chanzo cha yeye na Ally Kamwe mume wake huyu waweze kutengana. Huyu mwanaume hata vile ambavyo aliweza kufunga ile harusi hakuweza kupendezwa na hicho kitendo hata kidogo. Ndivyo ambavyo bidada huyu mke wa Ally Kamwe aliweza kusema hivyo. Lakini Ally Kamwe naye akasema kwamba huyu mwanamke ni vile tu anajitetea upande wake, lakini ni mwanamke ambaye hajatulia, ni mwanamke ambaye anadanga sana, kwa sababu ni mara ya kwanza niliweza kumfumania kwenye message. Kuna message alikuwa ametumia ujumbe na mwanaume fulani hivi. Lakini nikamsamehe nikasema basi ameweza kuteleza tu mara moja. Lakini cha kushangaza nimeweza kumfumania Na mwanaume kabisa live, kitu ambacho mimi siwezi kukivumilia, siwezi kumvumilia msaliti hata siku moja. Ndio tumeweza kuumbiwa kusahau, lakini mimi kumvumilia msaliti siwezi, na especially ni mapema sana baada ya kuweza kuoana tu, ni mapema sana. Light tungekuwa tumeweza kuishi kwa muda mrefu kidogo, basi ningeweza kusema kwamba pengine mwenzangu ameweza kupitia, shetani ameweza kumpitia, basi ameweza kujisahau, ndio maana akaweza kufanya hivyo, lakini ni mapema sana kuweza kuonyesha dalili au tabia za aina hiyo. Ndio maana mimi sijaweza kusita kutoa talaka huyu mwanamke, basi aweze kufanya maisha yake mengine huku, asije akanisababishia balaa na matatizo mengine, maradhi, watoto wa nje ya ndoa. Ndio maana nimeweza kufanya hayo maamuzi magumu ya kuweza kumpatia talaka, kila mmoja aweze kuishi maisha yake. Ndivyo ambavyo Ally Kamwe aliweza kusema hivyo. Lakini bidada naye aliweza kujitetea kwa upande wake kwamba Ally Kamwe na mambo ya ajabu, lakini pia hata upande wakiwepo faragha kule ni mtu ambaye hamridhishi. Nikisema faragha nadhani nakuwa unanielewa namaanisha kitu gani, manake wakiwepo ndani kule anakuwa hamridhishi kwenye yale mambo yetu, kwenye haki yake ya ndoa anakuwa hapewi ipasavyo. Pengine ndo chanzo cha huyu mwanamke kuweza kuchepuka, kama ambavyo Ally Kamwe aliweza kusema kwamba ameweza kumfumania. Tufahamu kama ni kweli hizo habari ni za kweli au alikuwa anataka tu kujitetea, mimi na wewe hatufahamu. Lakini bwana, kuna namna moja ama nyingine, kuna kama ukweli hivi ambao umeweza kubainika, kwa sababu bidada huyo ameweza kushare video ambazo zinamhusu huyu Ally Kamwe kwamba ni mwanamke, ni mwanaume ambaye ana mambo ya ajabu. Ndio maana ameweza kushare hizo video kupitia Instagram story yake huko ambazo zinamhusu huyo Ally Kamwe. Nitaweza kuwekea screenshot hapo mbele, utaweza kuona vile ambavyo bwana, hii dunia kuna watu ambao wana siri sana, watu wana siri sana. Kuna mambo ambayo wanafanya chini kwa chini, lakini wengi wanakuwa hawayafahamu. Unaweza kumuona mtu ukamchukulia tofauti, ni mtu smart, mtu fulani anaheshimika, lakini kumbe kuna mambo ya ajabu sana, mambo machafu ambayo anakuwa anafanya. Bwana, bidada huyu ameweza kumvua nguo Ally Kamwe na kuweza kushare hizo video zao chafu ambazo zinamhusu huyu Ally Kamwe. Utaweza kuziona hapo mbele, nitakuwekea screenshot ya hizo video, lakini pia hizo moja clip ambayo aliweza kushare nitaweza kuwekea hapo mbele kwenye video hii. Lakini bwana, kweli dunia ina mambo mengi, mambo mazito bwana, siri, kuna siri nzito sana ambazo watu wanazo, lakini unakuwa unamchukulia mtu wa tofauti, unamchukulia tu mtu na mheshimu mtu fulani smart, lakini kumbe bwana kuna vitu vya ajabu sana ambavyo anakuwa anavifanya siri siri. Ukiweza kuviona hata wewe msikilizaji wangu hapa, mtazamaji, utaweza kuvishangaa kwa kiasi kikubwa sana kwamba kumbe kweli hii dunia bwana, watu wana siri, watu wana mambo machafu, mambo ya ajabu sana bwana. Mambo ndivyo yalivyo. Una maoni gani juu ya hilo? Make sure uwanja comment hapo, unaacha comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi na subscribe, chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Uwanja wa comment hapo, usisahau kuacha comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa bwana. Mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwa heri na bye bye.